Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Ikiwa imebaki karibu siku 10 kabla ya uchaguzi muhimu wa katikati ya muhula hapa Marekani, utafiti wa maoni unaonyesha dalili kwamba chama cha Republican kitaweza kuchukua udhibiti wa baraza la wawakilishi. Kwa upande wa baraza la Senate ambalo ni muhimu kuwezesha kupitisha sheria na uteuzi wote wa Rais Joe Biden, ushindani unaonekana kuwa mkali kati ya chama cha Republican na Democrat. Hata hivyo, Wamarekani wamegawika sana katika masuala hasa ya uchumi, uhalifu, utoaji mimba pamoja na hali ngumu ya maisha, ikisubiriwa kuonekana ni chama kipi kitaongoza kwenye nusu ya pili kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwaka wa 2024. Abdi Shakur Abud anasimulia kuhusu umuhimu wa uchaguzi huo pamoja na athari zake kwenye utawala wa Biden.
Uchaguzi wa katikati wa mhula hapa Marekani ni wakati ambapo Wamarekani hupiga kura kuchagua wabunge wote 453 wa baraza la wawakilishi na theluthi moja wajumbe wa baraza la Senate pamoja na wajumbe wa mabunge ya majimbo na nyadhifa nyingine za serikali za majimbo pamoja na magavana na hata wajumbe wa bodi za shule. Ingawa zoezi hilo ni muhimu sana, lakini kwa kawaida huwa ni vigumu kuwashawishi wapiga kura kushiriki kama vile wanavyoshiriki katika uchaguzi mkuu. Hata hivyo, mambo huenda yakawa tofauti kabisa safari hii kwa kuwa kuna masuala nyeti yanayohamasisha sana Wamarekani wote. Mojawapo ni swala la wizi wa kura na ubadhirifu katika uchaguzi kama ulivyoelezwa na kuendelea kuelezwa na rais wa zamani Donald Trump. Jambo hilo limewagawanya Wamarekani na wachambuzi na wapiga kura wanahisi kuna hatari ya kuhujumu demokrasia ya Marekani na hivyo wanajitokeza kwa wingi. Watu wakiwa wameanza kupiga kura wiki hii katika majimbo kadhaa, wanakwenda kwenye vituo vya kupiga kura na wengine kutumia njia ya posta kwa kutumia masanduku yaliyowekwa mahsus katika sehemu mbalimbali za miji. Basi safari hii kwa mara ya kwanza katika majimbo yenye ushindani kama Arizona kumetokea wanaharakati wanaojiweka karibu na masanduku hayo usiku na mchana kuhakikisha hakuna mtu anakuja kujaza kura ndani ya vituo hivyo. Wanaharakati hao inaripotiwa ni wale wafuasi wa Trump na wa chama cha Republican. Megan Gibbelson ni afisa wa mawasiliano kutoka idara ya uchaguzi ya kaunti ya Maricopa jimboni Arizona.
This is the first time we have had drop box watchers.
Hii ndiyo mara ya kwanza ambapo tuna waangalizi kwenye masanduku ya kupigia kura hapa katika kaunti ya Maricopa. Tuna maafisa wa polisi wa kutosha. Tunashirikiana na ofisi ya polisi wa sherifu ya kaunti ya Maricopa. Tunataka kuhakikisha kwamba wapiga kura wanashiriki zoezi hilo namna wapendavyo. Tunataka kuhakikisha kwamba litakuwa zoezi salama wakati tukiendelea kufanya uangalizi wetu.
Wasiwasi mwingine upo kwenye majimbo yenye ushindani mkubwa ambapo idadi kubwa ya wagombea wamepinga matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020 wakidai Trump ndiye aliyeshinda, ingawa hakuna ushahidi wa jambo hilo. Taasisi ya Brookings yenye makao yake hapa Washington imeorodhesha majina ya wagombea 249 wa chama cha Republican ambao wanaungwa mkono na Trump na wanalalamika juu ya matokeo ya uchaguzi uliopita. Mji wa Philadelphia katika jimbo la Pennsylvania umeweka vituo 18 vya kupiga kura vikiwa na kamera na vifaa vya kuzima moto kama inavyohitajika na sheria. Hii ni kuhakikisha usalama wake. Kamishna wa uchaguzi wa mji huo Lisa Daly ameliambia shirika la habari la AFP kwamba tangu mwaka 2020 wamekuwa wakiimarisha mifumo ya usalama kwa ajili ya zoezi hili la mwaka huu.
They're monitored 24/7 by a camera, and that footage from that camera is retainable.
Masanduku hayo yamefunguliwa kamera saa 24 wakati picha zikihifadhiwa hivi kwamba zinaweza kutumika baada ya uchaguzi iwapo utata utazuka.
So we're able to see it even after election day. These boxes are collected on a daily basis, so ballots aren't sitting in there for days.
Masanduku hayo hukusanywa kila siku ili kuhakikisha kwamba kura hazibaki pale kwa muda mrefu.
Swala kuu lilopewa pia kipaumbele na Wamarekani kwenye uchaguzi huu ni ughali wa maisha. Chrissy Zilfeld mwenye umri wa miaka 38 kutoka Chicago anasema hivi sasa analazimika kufanya kazi mbili ili kujikimu, wakati akilala kwenye chumba cha chini cha nyumba ya rafiki yake baada ya kutoweza kulipa kodi ya nyumba aliyokuwa nayo.
About a month ago, got it for a steal on Amazon for about $40. My clothes, two suitcases right there. That is it. My cell phone is disconnected because I can't pay the bill. I mean, it's just
Simu yangu imekatwa kwa kuwa sina uwezo wa kuilipia.
the everyday necessities that people take for granted.
Matumizi ya kila siku tuliyochukua kama jambo la kawaida yamekuwa changamoto sasa. Unajikuta umeishiwa bila namna yoyote ya kujikwamua. Nashukuru kwamba angalau wamenipa pahala pa kuishi. Kwa umri wangu huu wa miaka 38, sikuwahi kufikiria ningejikuta katika hali hii.
Vyama vyote vya kisiasa, ikiwa ni cha Democrat au Republican, katika wiki hizi mbili vinawahimiza wafuasi wao kujitokeza na kupiga kura, maana ni muhimu nani atakayechukua udhibiti wa mabaraza ya bunge la taifa kwa ajili ya sera za Rais Biden kuweza kupita.
Asante sana Abdi Shakur Abud kwa ripoti hiyo. Hapo ndipo tunakamilisha Washington Bureau hivi leo. Hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana. Jina langu Harrison Kamau.